Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Mlipuko mkuu au mlipuko asilia, kwa Kiingereza Big Bang, ni nadharia ya kisayansi kuhusu chanzo cha ulimwengu inayojaribu kuelezea sababu ya kutokea kwa nyota, magalaksi na anga kwa jumla jinsi tunavyoviona leo. Kutokea kwa ulimwengu. Kufuatana na nadharia hii, ulimwengu ulitokea mahali pamoja padogo sana penye joto na densiti kubwa, pasipo na nyota wala atomi wala umbo lolote. Hali hiyo inaelezewa kuwa ilikuwa ya kipekee. Takribani miaka bilioni 14 iliyopita, anga ya ulimwengu ilianza kupanuka haraka, na katika mchakato huo atomi ziliundwa zilizoendelea kujenga mata tunavyoijua na kuwa nyota na magalaksi. Ulimwengu unaendelea bado kupanuka na wakati huo huo kupoa. Nafasi ya ulimwengu inapanuka na katika mwendo huo hali joto inapungua. Jina Big Bang lilibuniwa na mwanafizikia Fred Hoyle aliyepinga nadharia hii, lakini wengine walioitetea walipenda jina, hivyo likabaki. Sababu ya kubuni nadharia ya mlipuko mkubwa ni kutafuta maelezo kwa vipimo vinavyopatikana kuhusu anga ya ulimwengu. Sababu muhimu zaidi ni mabadiliko ya nuru ya galaksi ambazo zinaonekana kuwa mbali sana. Nuru hiyo inasogea kwa upande wa nyekundu zaidi katika spektra yake. Huu msogeo wekundu wa nuru ya nyota za mbali huelezewa kwa athari ya Doppler. Maana yake ni kwamba kama kitu kinaelekea mbali nasi, rangi yake huelekea kuwa nyekundu zaidi kwa sababu mwendo wake hupanusha masafa ya mawimbi ya nuru. Nyekundu ina urefu mkubwa zaidi kati ya mawimbi ya nuru ya rangi zinazoonekana. Kadiri jinsi mwelekeo mwekundu unavyoongezeka vile kitu kina mwendo wa haraka zaidi kuelekea mbali nasi. Dalili nyingine ni mnunurisho wa mandhari nyuma, cosmic background radiation, uliowahi kutabiriwa kinadharia na wanafizikia tangu miaka ya 1930. Iligunduliwa na kuthibitishwa kwa njia ya vipimo tangu mwaka wa 1964. Huu ni mnunurisho dhaifu sana usio na asili katika nyota au galaksi yoyote. Leo hii wanasayansi wengi wanaona kama mabaki ya nishati ya mlipuko mkuu yanayoendelea kujaza ulimwengu. Kutokana na vipimo hivyo, wanasayansi wengi kabisa wa fizikia na astronomia wanaona kuwa nadharia ya mlipuko asilia inaelezea vizuri zaidi vipimo vinavyopatikana kuhusu ulimwengu. Nadharia hii inaonekana pa kupatana na makadirio kuhusu viwango vya elementi vya kikemia vinavyogunduliwa katika anga ya ulimwengu. Kuna tofauti ya mawazo kama mlipuko mkuu ulikuwa chanzo kabisa cha ulimwengu au kama ulimwengu mwingine ulikuwepo kabla yake, na labda mwendo wa kupanuka unaweza kurudishwa katika mwendo wa kukaza siku moja hadi mata yote kuwa mahali pamoja na kulipuka tena. Falsafa na dini. Nadharia hii ina umuhimu pia kwa falsafa na dini ambazo pia zinaelezea chanzo cha ulimwengu, mfano kwa kusema umeumbwa na Mungu. Kuna wafuasi wa dini mbalimbali wanaopinga nadharia hiyo wakiona hailingani na imani yao. Kinyume chake, wako wengine wanaosema kuwa nadharia ya mlipuko mkubwa inalingana vyema na hoja ya uumbaji unaoendelea kupitia sheria za maumbile zinazozidi kugunduliwa na sayansi. Mwanzilishi mwenyewe wa nadharia hiyo alikuwa ni Georges Lemaitre wa mnamo mwaka wa 1894 mpaka 1966. Padri wa kanisa la Katoliki kutoka Ubelgiji ndiye aliyependekeza nadharia hiyo mwaka wa 1927, akifuatwa na wengine wengi zaidi na zaidi. Kwa mtazamo wa padri huyo na Wakristo wengine kadhaa kwamba si lazima kusadiki masimulizi ya Biblia kuhusu uumbaji yanayoelezea matukio kihistoria au kisayansi, bali anadai msomaji akubali kuwa asili ya vitu vyote vilivyopo ni Muumba. Hata sayansi inafundisha kuwa mata haiwezi kujianzisha, kama ipo ni lazima iwe na asili nje yake. Na huu ndio mlipuko mkuu wa ulimwengu ama Big Bang.